Haya sasa, ndugu zangu, wanangu wa Bwanga, niseme hivi kwamba awamu iliyopita nilikuwa makamu wa rais chini ya kakaangu marehemu John Pombe Magufuli. Alinifundisha mambo mengi sana. Nilisoma dhamira yake vizuri sana jinsi ya kupeleka nchi hii. Nataka niwahakikishie dhamira ile ile tunakwenda nayo. Maendeleo kwa wananchi. Hakuna hata mradi mmoja tuliouanza nyuma ambao utakufa na hatutauendeleza. Lakini na ile mipya inayokuja ni kwa dhamira ile ile. Kwa hiyo niwahakikishie halijaharibika jambo. Halijaharibika jambo. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, yoyote anayekaa kuongoza serikali, lengo ni kuhudumia wananchi, kupeleka maendeleo kwa wananchi, na tutafanya hivyo jinsi hali ya uchumi itakavyoruhusu. Sasa baada ya kusema hayo, niwashukuru sana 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 kwa mapokezi haya makubwa ambayo mmenipokea hapa Bwanga. Nawashukuruni sana. Jengine limesemwa hapa la uhaba wa ardhi. Ndugu zangu, Tanzania mashallah, Mungu katujalia, tunajua kuzaana. Mashallah. Mungu atuweke, atupe uhai wetu. Sasa tukisema ardhi yote tunaikata tugawane sisi tuliopo, tutakao wazaa sisi watakuta Tanzania iko tupu. Mmenielewa? Sasa serikali inachukua hatua. Kwanza, nilikuwa na mkutano na Wizara ya Ardhi na sekta nyingine juzi. Tumekubaliana tuweke fedha sasa kwenye kukagua na kupima ardhi ili tuzipange vizuri. Hatua ya pili, kwa wale wenye sifa ya kuwa na mifugo mingi na kuona ndio utajiri, tupunguze mifugo, kwa sababu mifugo na yenyewe inachukua sehemu kubwa, inaleta vurugu. Kwa hiyo tutafanya kuweka viwanda ili mifugo itumike kupitia viwandani na tuweze kuuza nje. Lakini pia tutachukua hatua ya kuangalia hifadhi zetu na mipaka yake, halafu tutatoa maamuzi. Kwa hiyo kwenye suala la ardhi ni Tanzania nzima, wala sio Bwanga peke yake. Na hii ni kwa sababu mahitaji ya ardhi yamekuwa makubwa sana, kwa sababu watu ni wengi mno. Mungu atuweke, wala hatutaki tupungue. Twende hivi hivi. Mungu atuweke inshallah. Sasa niliwaambia nimefuatana na mawaziri wangu, ambapo kwenye changamoto zilizotajwa mambo yote tayari yana ufumbuzi wake, isipokuwa hili la ardhi peke yake. Lakini mengine yote serikali inashughulikia vile.